Ajmal Brothers.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallama, bila shaka upo salama. Ujambo mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wetu wa vipindi mbalimbali kutokea hapa kituo cha urushaji wa matangazo Tahfidh Online Madrasa. Sisi tunapatikana nchini South Africa ambapo tunajihusisha kutoa elimu ya dini tukufu ya Kiislam kwa rika zote na jinsia zote kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Kimsingi ndugu yangu katika imani, wapo wengi kama wewe ambao wapo nasi katika safari hii ya kujipatia maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu. Je, haujui kusoma Qur'ani? Unahitaji kujifunza Qur'ani na Uislamu kwa ujumla? Karibu Tahfidh Online Madrasa, kwani itakusaidia katika kuyapata yote hayo kwa muda mchache bila kuvuruga ratiba zako za kila siku. Tafadhali unaweza ukachukua mawasiliano yetu ambayo yanaonekana katika kioo chako ama kifaa chako ambacho unatumia kuweza kutufuatilia kwa wakati huu. Ikiwa leo ni mwendelezo darsa letu la qaida, tumekutana leo hapa tena kwa mashia na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tarehe 16 wa Rabiul Awwal mwaka 1447 sawa na tarehe 8 mwezi Septemba mwaka 2025. Ninayekukaribisha katika darsa hii na mwendelezo wa darsa mbalimbali siku ya leo ninaitwa jina langu Ustadhi Abu Mahiri Meleko kutokea hapa jijini Pretoria nchini South Africa. Karibu sana. Na wiki iliyopita tuliweza kujifunza darsa la qaida na tulijifunza alfabet za Kiarabu. Ninachokuomba kabla hatujaanza darsa hili, zingatia mambo manne, na pengine kama haitokukera na kukuudhi, basi yafanye haya, itakuwa bora zaidi na umeshiriki nasi katika kusambaza kheri. Jambo la kwanza, tunakuomba uweze kulike hiki ambacho unachokisikiliza kwa sasa. Lakini jambo la pili, tunaomba uweze kucomment juu ya darasa letu hili leo, maoni yako ni yapi? Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu pia, tunaomba uweze kusubscribe account hii. Lakini pia jambo la nne ni kushare kwa watu wengine. Ndugu yangu katika iman, unaposhare darasa hizi mbalimbali inakuwa ni fursa ya wengine kuweza kupata na kustafidi, kupata fawaid mbalimbali juu ya darsa hizi, kwa sababu wapo wengi kama wewe wenye kutaka kujifunza mambo mbalimbali ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo unaposhare video zetu zenye kheri ama content zetu hizi zenye kheri, basi itakuwa kwako ni fursa ya kuwasaidia wengine, na pia itakuwa ni sadaka hiyo unampa mtu mwingine. Ndugu yangu katika iman, usiache kufanya jambo moja kabla hatujakwenda kuanza darasa letu. Jitahidi sana tunapokuwa hapa darasani. Tunapokuwa darasani, jitahidi uchukue kalamu, chukua daftari lako, alafu unakuwa una note pale vitu vya msingi. Unapokuwa unafanya hivi, inakwenda kukusaidia nini? Kinachokwenda kukusaidia pale, ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mwanafunzi, ni kwamba utakuwa na uwezo wa kuweza kuelewa kile ambacho kinachofundishwa, lakini pia kunukuu kile ambacho pengine ulikikosa ama baada ya darasa pengine ungekisahau, inakusaidia sana. Karibu sana, na sasa hivi ninakwenda kufungua kitabu changu ili uweze kuona hapo katika display yako. Bila shaka tunakwenda pamoja katika darasa lililopita kule. Wiki iliyopita tuliweza kujifunza alphabet za Kiarabu na leo biaunillahi tabaraka wa taala tutakwenda sasa kuendelea katika darsa letu hili la ijue kaida ama jifunze qaida, misingi hii. Kabla hujaenda kusoma Qur'ani ni vyema na ni vizuri sana kuweza kuelewa misingi hii, ndugu yangu katika iman. Kabla hujakwenda kuisoma Qur'ani ni vizuri kuweza kuijua misingi hii. Tayib.
Leo ndugu yangu katika imani, kwa kuwa mimi ni mwalimu na ninaelewa vitu gani vya kukufundisha, sasa wewe nisikilize mimi, usifuatishe kitabu. Leo tutaruka peji hizi zote hizi, waona hizi peji hizi zote hizi, peji hizi zote tutaziruka. Kama unakumbuka vizuri, awali tulijifunza hapa. Sasa leo biidhnillahi alkarim tutaivuka peji ya 3, tutaivuka hiyo peji ya 4, na tutavuka pia peji ya 5, tutaivuka peji ya 6 pia tutakuja kusoma peji ya 8. Sawa eh? Kwa hiyo leo kitu ambacho nakwenda kuwafundisha ni cha tofauti kidogo, alafu tukishamaliza darasa hii inshallah tutarudi huku juu biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Tayib. Ndugu yangu katika imani, bila shaka unaiona skrini yangu vizuri kabisa. Tayib. Tayib. Leo somo ambalo tunakwenda kujifunza ni haraka. Leo tunakwenda kujifunza haraka. Leo tunakwenda kujifunza haraka. Sasa haraka maana yake nini? Haraka ni kusema fatha, dhamma ama kasra. Kwenye kitabu chetu anatuambia there are three kinds of movement. Yani hapa wameweka hii kama movement, lakini si katika Kiarabu tunaita haraka. Kwa hiyo wanasema kuna aina tatu za haraka, ambayo ni ya kwanza fatha, ambayo ndio hii hapa inaonekana. Kwa ni zoom kidogo tena kitabu changu ili uweze kuona vizuri bila gagaziko. Vizuri kabisa, sitaki mwanafunzi wangu mpendwa uweze kupata tabu. Tayib. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza haraka, na amesema there are three kinds of movements, yani kuna aina tatu za haraka. Haraka ya kwanza anasema fatha, na alama ya fatha ni kama hii hapa, kama unatazama vizuri hii hapa. Anasema which is always above the letters or a letter, kasra. Sawa, which is always above a letter, ambaye anasema mara nyingi inapatikana ama utaikuta katika juu ya herufi ama juu ya herufi, utaipata juu ya herufi. Haraka nyingine ya pili anasema kasra. Haraka nyingine kasra, ambapo anasema hii hapa which is always below a letter, ambayo siku zote utaikuta chini ya herufi. Alafu haraka nyingine anayozungumzia ni dhamma, nyingine ni dhamma. Kwa hiyo naomba tuende pamoja ili unielewe. Haraka nyingine anasema ni dhamma. What does a dhamma mean? Anasema which is always above a letter, ambapo siku zote utaikuta juu ya herufi pia. Kwa hiyo hii hapa na dhamma tunaweza kusema ni kama baba mmoja, mama mmoja. Anaendelea kusema mwandishi, just move the word with these symbols. Sawa eh? Just move the word. Kwa hiyo una uwezo kuyatamka maneno kutumia hizi alama. Neither prolong the letter which has a fatha, kasra or dhamma, no read it with a jerk. Basically turudi katika nukta yetu ya msingi. Sasa naomba sasa nikupe maelezo ya kwangu mimi mwalimu wako. Ndugu yangu katika imani, ninaomba unielewe na unifahamu jambo moja. Sawa? Katika lugha ya Kiarabu ama lugha yoyote ile duniani Tayib, lugha yoyote ile duniani huwa inazingatiwa na hule tunasema kwamba haraka, ambapo hizi katika Kiswahili tunaita irabu, tunaita irabu. Tukiwa shuleni kipindi hicho, nafikiri hata wewe ambao unatazama hii na kufuatilia darasa hili wewe mwenyewe pia utakuwa ni shahidi. Ukiwa shuleni unafundishwa kitu kinaitwa alphabets, si ndio eh? Halafu kuna kitu kingine unafundishwa irabu. Sasa wenyewe wakawa wanasema kwamba alphabet ndo ile A mpaka Z, si ndio? Halafu irabu ni kusema A, I mean A, E, I, O, U. Hapa kidogo na kuleta katika lugha ya Kiingereza. Sawa eh? Hapa na kuleta kidogo katika lugha ya Kiingereza ama Kiswahili. Ukisema A, E, I, O, U, hizi tano katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza zenyewe zipo tano. Hizi ndo zinatengeneza neno. Hizi ndo zinafanya nini? Zinatengeneza neno. Halafu A mpaka Z, hizi ndo alfabeti zetu. Sawa sawa eh? A, B, C, D, E, F, G, H, I mpaka huko. Hizi zinakuwa ni nini? Alphabet. Sasa leo tuchukulie mfano tu, tunataka tuandike mama, halafu hatutumii irabu, itakuwa kwetu ni ngumu kuweza kulielewa lile neno. Sawa eh? Itakuwa ni ngumu kuweza kulielewa lile neno. Mfano tunataka tuandike mama. Mama ukiliandika lenyewe lina alfabeti mbili, M na M, si ndio eh? Hapa kwangu ingekuwa kuna uwanja wa kuandikia hapa ningeandika. Let's say nataka ni save file hapa. Angalia hapa kwangu. Nataka nikupe mfano tu. Tutasema kwamba tukitaka kusave file, mfano tutachukulia mfano eh. Nataka niwafundishe kwa vitendo leo. Tukitaka kusave file tuandike, labda tunataka tuandike mama. Tunataka tuandike mama, kwa hiyo tutaandika M irabu ya kwanza, alafu M irabu ya pili. Sawa eh? I mean M alfabeti ya kwanza na M alfabeti ya pili. Sasa kama hatujatumia hizi irabu ambazo ni A, E, I, O, U, kama hazipo hatuwezi tukapata neno kamili. Mfano mama, angalia hapa, angalia hapa. A, nikiandika A, mfano faili langu ndio hili hapa, sina sehemu ya kuandikia ndio maana naandika hapa. Mfano A, tuandike hivi, tumeongeza A. Kwanza kabla ya kuongeza hivi, ukiangalia hivi haiwezi ikasomeka hivi. Hili neno hapa haliwezi likasomeka, si ndio eh? Si inaeleweka vizuri eh? Lakini kama utaongeza hizi irabu ambayo ni A, alafu kumwishoni pia ukaja kuandika A, hii itakuwa inasomeka mama. Lakini let's say tukasema tunaondoa hii A ya kwanza na tunaondoa A ya pili, ibaki alfabeti hizi MM, hatutuweza kuelewa kitu. Why? Kwa sababu irabu hizi ndio inasaidia neno kuweza kueleweka. Sijui inaeleweka eh? Kwa hiyo mfano kama hapa, waona hili neno T, waona hapa eh? Nataka nikupe mfano ili uelewe vizuri. Waona hii fatha, huyu alivyoandika hii fatha, tuseme tunaondoa A ambayo ni irabu yetu na tuondoe na A nyingine ambayo ni irabu, itakuwa imebaki FTH. Kwa hiyo hii haitoweza kukamilika neno, lakini hapa itakamilika kuwa ni fatha tukiweka hizi irabu. Kwa hiyo tafsiri yake rahisi ni ipi? Kwamba irabu inasaidia kupata neno halisi, kupata uhalisia wa neno. Tayib. Sasa katika Kiingereza ama Kiswahili irabu zipo tano. Katika Kiarabu irabu zipo tatu. Ndio maana hapa mwandishi akasema there are three kinds of movement. Tayib. Si kama naeleweka vizuri hapo eh? Kama naeleweka vizuri basi hilo inakuwa ni jambo jema sana. Tayib. Anasema irabu zipo tatu. Irabu ya kwanza ni fatha na siku zote fatha utaipata juu ya herufi. Irabu ya pili ni kasra ambayo ndiyo hii. Siku zote kasra utaikuta chini ya herufi, na irabu ya tatu ni dhamma. Kwa hiyo lazima kwanza ujue hizi shapes za hizi irabu. Kwa hiyo tazama hapa, fatha ni hii hapa, alafu kasra ni hii hapa na alafu dhamma ni hii hapa. Alright. Sauti ya fatha, sauti ya kasra na sauti ya dhamma ni zipi? Swali muhimu sana la kuweza kujiuliza. Sauti ya fatha, kasra na dhamma ni sauti zipi hizo? Sauti ya fatha siku zote inakuwa kama a. Katika Kiarabu kuwa ama Kiingereza, Kiswahili tunasema a. Sauti ya kasra katika Kiarabu ambayo inakuwa ni i katika Kiswahili, yani sawa sawa na mtu kusema i. Hii ndiyo sauti ya kasra, na sauti ya dhamma siku zote ni u, sawa sawa, eh? Kwa hiyo hizi zikija kukaa juu ya herufi zitaathiri hiyo sauti na kuibadilisha, kuipeleka katika sauti yake ya asili. Mfano hapa tunasema a kwa sababu tumepata fatha juu ya alif. Haya, hapa tutasema ha. Kwa hiyo tunabaki pale pale kwamba sauti yetu kuu ni a a a, na sauti ya kasra ni i i i, na sauti ya dhamma ni o. Kwa hiyo hilo pia naomba muweze kulifahamu vizuri sana kabla hatujasonga mbele. Kwa hiyo sauti ya fatha ni a, naomba andika pembeni, ni sawasawa na kusema a katika Kiswahili ama Kiingereza. Sauti ya kasra ni sawasawa na kusema I ama e katika Kiingereza. Yaani e ni Kiswahili, alafu e, I mean, I ni Kiingereza. Alafu sauti ya dhamma ni u Kiswahili ama u kwa Kiingereza. Kwa hiyo bila shaka nikitoa mifano kama hii utakuwa unanielewa. Kwa hiyo leo inshallah tutakwenda kusoma hizi diacritical ama hizi irabu, ambazo hizi irabu ndo zitakusaidia we kujua kwamba hapa sentence hii inasomeka hivi, inasomeka hivi, inasomeka hivi. Tayib. Hata Qur'ani isingekuwa na irabu ingekuwa ni ngumu kidogo kuweza kuitambua. Yaani Qur'ani isingewekewa zile shakli a, fatha, kasra, dhamma, isingewekewa hizo shakli kidogo ingekuwa mtihani kuweza kuzitambua. Tayib. Kwa hiyo hii hapa tutasema alif fatha a. Naomba tusome kama upo karibu na simu yako. Alif fatha a. Halafu hii hapa ni alif kasra i. Unatakiwa uweze kujua majina kwanza ya herufi. Ndio maana kule katika darasa la alif kule nilikwambia ni muhimu kuweza kujua majina ya herufi. Kwa hiyo alif kasra i. Sawa, kwa hiyo alif, halafu tunakuja kuitamka hii ya chini. Alif kasra, halafu tunasema sauti yake. Sasa sauti ya neno hili na hii hapa inaleta vipi? Kwa hiyo itakuwa alif kasra i. Halafu hii ya tatu tunasema alif dhamma u. Alif dhamma u. Kwa hiyo tutasema alif dhamma u. Kwa hiyo tutatamka kwanza jina la hii herufi kuu, alafu tunakuja kutamka hii haraka. Kwa hiyo alif dhamma, alafu tunakuja kutaja sasa full sound, kwa maana kwamba sauti yote kwa ujumla. Alif dhamma u. Kwa hiyo tukija kurudi hapa tutasema a i u. Sasa hivi kwa nini sikufundishi a i u? Why? Kwa sababu nikikufundisha a i u utashindwa kujua majina yanavyotamkwa hizi herufi na hizi diacritical hizi za juu. Kwa hiyo alif fatha a, alif kasra i, alif dhamma u, alif dhamma, alif dhamma u, a i u. Tayib. Ya pili hii hapa ni ha. Hii sio lamu, ni ha. Bila shaka unaona vizuri kabisa display yangu. Hiyo ni nini? Ni lam. Hiyo ni lam. Kwa hiyo anasema, I mean hii ni nini? Ha, sio lam. Hapana. Hii ni ha, hii ni ha, hii ni ha. Kwa hiyo ha fatha ha. Tayib. Ha kasra hi. Ha dhamma hu. Kwa tutasema ha hi hu. Ha fatha ha. Ha fatha ha. Si ndio? Kwa tutasema ha fatha ha. You give a full sound. Ha kasra hi. You give a full sound. Ha dhamma hu. Sasa tusome kwa pamoja ha hi hu. Kwa hivyo ndio inatakiwa iweze kuwa. Tayib. Sehemu hii ya pili, ain fatha a, ain kasra i, Ain dhamma u. A, I, u. Kwa hiyo ni a, I, u. Tayib. Ha fatha ha, si ndio eh? Ha kasra hi, ha dhamma hu. Kwa hiyo tukija kusoma kwa pamoja tutasema ha, hi, hu. Tayib. Ha fatha ha, ha kasra hi, ha dhamma hu. Tunaunganisha kwa pamoja tutasema ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Turudi katika ghaini. Bila shaka hii herufi unaijua, sio ngeni kwako, tushaona kule juu. Kwa hiyo kilichozidi hapa ni hizi fatha eh? Kwa hiyo tunasema ghain fatha gha, ghain kasra ghi, ghain dhamma ghu, gha, ghi, ghu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tutasema gho, ghi, ghu. Kwa hiyo zingatia hapo, ni muhimu sana kuweza kusoma kwa utaratibu huo. Tayib, turudi hapa, tuendelee hapa. Kha fatha kha, kha kasra khi, kha dhamma khu, kha khi khu. Remember, if you remember yourself, we said there is a little bit different when you pronounce this ha and when you pronounce this kha. Remember, I told you the dots distinguishing the sound of other letters. For example, this letter here doesn't have any kind of dot on it, but this one, it has a dot. So that's why when we pronounce it, we pronounce it a little bit slight, but here we pronounce it a little bit with the power, a little bit false. You understand? So here, like a forceful, here is just like a soft. Here is harder, here is soft. You understand? Kwa hiyo hii ni kho fatha kho, alafu hapa kha kasra khi, kha dhamma khu, kha khi khu. Kwa lazima ujue hapa kha khi khu. Tayib, elewa hicho. Hii hapa inaitwa herufi gani? Ngoja nikuache kama sekunde mbili hivi ujifikirie. Herufi gani hiyo? Okay, hongera kama umepata. Lakini kama umekosea ujitahidi kurekebisha. Hii hapa inaitwa qaf fatha qa. Kwa hiyo hii hapa ni qaf eh. Hii inaitwa qaf. Kwa hiyo ikiwa na fatha tutasema qaf fatha qa. Qaf kasra qi. Qaf dhamma qu. Joining qa qi qu. Qa qi qu, like this. Kaf fatha ka. Kaf kasra ki. Kaf dhamma ku. Ka ki ku. Tayyib. Alright. Herufi hii bila shaka kwako si ngumu na sio ngeni. Herufi gani hii? Hebu nitajie. Nakupa sekunde 5 ufikirie. Ehe, hebu nipe jibu, nipe jibu, nipe jibu, nipe jibu, nipe jibu, nipe jibu. Okay. Haya, hebu twende hapa. Hongera kama umepata. Jim fatha ja. Kwa hiyo hii hapa ni jim eh? Jim fatha ja. Ya pili jim kasra ji.
Ya tatu jim dhamma ju, ja ji ju. Right? Thank you. Haya, hii hapa tunasema shin fatha sha, shin kasra shi, shin dhamma shu. Alafu kwenye kuunganisha sasa tutasema ja, I mean sha, shi, shu. Sawa eh? Kwenye kuunganisha tunasema sha, shi, shu. Alright. Haya, twende katika hii herufi. Herufi hii bila shaka kwako si ngeni. Hebu guess it, guess it, guess it, guess it. Aha. Ya fatha ya. Tayyib, umepata. Ya fatha ya. Ya kasra yi. Ya dhamma yu. Ya yi yu. Kwa hiyo hiyo ni ya na inasomeka hivyo. Herufi inayofuata ni dhad fatha dha, dhad kasra dhi, dhad dhamma dhu, dha dhi dhu. Kwa hiyo inachofanya ziwe tofauti hizi ni hii hapa sauti yake ipo tofauti na hii, na hii hapa sauti yake ipo tofauti na hii. That's all. Kwa utasema dha dhi dhu. Alright. Herufi hii, can you guess? Can you guess it? Okay, give you 2 seconds to guess. Hebu ifikirie, otea, hiyo ni herufi gani? Tayeb. Umepata umekosa? Nafikiri utakuwa umepata. Okay? Haya, wacha nikupe jibu. Hii ni lam, na lam inakuwa hivi eh? Kwa hiyo ikiwa na fatha tunasema lam fatha la. Aha. Lam kasra li. Ehe. Lam dhamma lu. Tuunganishe. Hebu jaribu nikusikie. Umepata umekosa? Okay. Aya, sikiliza sasa. La li lu. Allah. Very nice. Alright, herufi hii bila shaka masikioni mwako na machoni mwako singeni. Ha, niambie jina la hii herufi. Niambie jina la hii herufi, nakupa sekunde 5. Okay, umepata umekosa? Nafikiri utakuwa umepata. Okay, let me give you an answer. Nun, hii ni herufi yaitwa nun. Kwa hiyo itasomeka nun fatha na. Okay? Alafu ya pili inayofuata hapa yaitwa nun kasra, yani hii wahitaja nun alafu huja kuja kuweka kasra. Nun kasra ni, nun dhamma nu, na ni nu. Okay, very nice. Haya, herufi hii bila shaka masikioni mwako, machoni mwako, akilini mwako si ngumu. Tayib. Haya, hebu naomba nisomee nikusikie. Okay. I don't know, sijui kama umepata umekosa, but I think utakuwa right, utakuwa umepata. Haya, hii tunasema ro. Hii ni herufi ro. Hii ni herufi ro, ni herufi ro. Kwa hiyo ra ikiwa na fatha tutasema ra fatha ro, ra kasra ri, ra dhamma ru, ra ri ru. Tayib. Ta fatha ta, Ta kasra ti. Ta dhamma tu. Ta ti tu. Tayib. Dal fatha da. Dal kasra di. Dal dhamma du. Da di du. Tayib. Niambie herufi hii. Kama wewe unaijua herufi hii, hebu niambie. Mimi nitakusaidia kwenye kuzitambua hizi fatha na kutoa sauti. Hebu niambie hii yaitwaje? Sekunde mbili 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 mbili, sekunde mbili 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 mbili. Okay. No, yes. Okay, yes. Okay, umepata ama umekosa? I think upo right. Haya. Kwa utasema hii ni ta fatha ta. Ta dham, ta, ta kasra ti. Ta dhamma tu. Ta ti tu. Very easy. Very very easy. Very very easy. Tayib, twende katika swadi sasa. Hii yaitwa swad fatha swa. Swad kasra swi. Swad dhamma su. Swa. Swi su. Right? Thank you. Sin fatha sa. Sin kasra si. Sin dhamma su. Sa si su. Masha Allah. Za, hii ni za sio dha jamani eh. Zal fatha za. Zal kasra zi. Zal dhamma zu. Kwa tunasema za, zi, zu. Right? All right. Dha fatha dha. Hii ni dha dada yake ta huyu, sio eh? Dha fatha dha. Dha kasra dhi. Dha dhamma dhu. Dha dhi dhu. Tayyib. Okay, lesson yetu inakwenda kukamilika sasa hivi. Dhal fatha dha. Dhal kasra dhi. Dhal dhamma dhu. Dha dhi dhu. Alright. Tha fatha tha. Tha kasra thi. Tha dhamma thu. Tha thi thu. Okay. Haya, tuje hapa. Fa fatha fa. Fa kasra fi. Fa dhamma fu. Tukiunganisha tutasema fa fi fu. Tayib. Fa fi fu. Aha. Waw fatha wa. Waw kasra wi. Waw dhamma wu. Wa wi wu. Tayyib. Ba fatha ba. Ba kasra bi. Ba dhamma bu. Ba bi bu. Mim fatha ma. Mim kasra mi. Mim dhamma mu. Kwa tukiunganisha tutasema ma mi mu. Kwa hiyo naomba uweze kujua hayo. Ukishaelewa somo hili, wallahi itakuwa ni nafuu sana katika usomaji wako. Kwa kitu cha msingi cha kukizingatia na kukielewa, kitu cha msingi na cha kuzingatia pamoja na kukielewa ni kwamba jitahidi uweze kuzifahamu hizi ama sehemu za hizi vowels, hizi irabu. Irabu hizi ukishazifahamu vizuri kabisa, wallahi itakuletea hali ya urahisi sana. Hata ukija kusoma Qur'ani yako, Qur'ani yako itakuwa ni very very beautiful. Very very beautiful. Why? Kwa sababu utakuwa unasoma kwa kujua na kuelewa herufi, utakuwa unaisoma Qur'ani vizuri. Si inaeleweka vizuri eh? Yeah. Yani utakuwa unasoma Qur'ani vizuri bila matatizo. Kwa hiyo jua sehemu ya fatha ni hapa juu, alafu sehemu ya kasra ni hapa chini, sehemu ya dhamma ni hapa juu. Nakumbuka hii ndio inakuja kukamilisha maana ya neno, hususan kwa wewe ambaye ndo unaanza. Ni vyema, ni vizuri ukajua hizi herufi, ili ukiwa unaelekea kusoma Qur'ani, ukiwa unaelekea kuisoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala, basi uwe na uwezo wa wewe mwenyewe kuisoma Qur'ani vizuri. Sawa sawa, eh? Uwe na uwezo wa wewe mwenyewe kuisoma Qur'ani vizuri, tena kwa kuipendezesha. Insha Allah, jitahidi hizi herufi hizi. Mfano hapa kuna swad, kuna swad tena kuna swad. Kwa ujue sauti zake hizi herufi ujue sauti zake. Ukishajua sauti zake herufi hizi, kwako itakuwa ni rahisi sana kuweza kuzielewa na kuzitambua hizi herufi na kujua kuzisoma vizuri. Mimi naamini wewe willings zako ama matakwa yako, mahitajio yako na matamanio yako, unatamani siku uwe ni miongoni mwa wenye kuisoma Qur'ani vizuri. Kama ni wa kiume basi unatamani siku uweze kuwa imamu sehemu fulani. Hilo linawezekana no matter umri wako ni upi. Haijalishi umri wako ni upi, lakini kimsingi kama utaweka jitihada, hilo una uwezo wa kulifanya very easy, tena kwa muda, in a short period of time. Within a short period of time utakuwa na uwezo wa kuweza kuisoma Qur'ani yako. Muhimu tu, kila kitu ni juhudi zako, juhudi zako unazozitoa na kuzionyesha juu ya kuhitaji kitu fulani, ndiyo itakayokufanya wewe uweze kukipata hicho kitu. Juhudi zile unazozionyesha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie sahali, akufanyie wepesi, akufanyie kila lilokuwa zuri na kadhalika na kadhalika. Juhudi hizi unazozionyesha, Allah tabaraka wa taala atakufanyia makhraja, atakufanyia yusra, atakufanyia wepesi, kutaka kuweza kuzielewa hizi herufi. Na njia rahisi ndugu yangu, jitahidi wewe unafanya revision ya mara kwa mara. Jitahidi usiwe mvivu kutazama hizi video. Kama huna wifi basi jitahidi uweke bando la kutosha ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Kisha weka bando la kutosha, unakuwa unafuatilia. Mfano Darsa letu la nyuma lile lilikuwa kuhusu alif, si ndio bana? Ilikuwa kuhusu alif. Kwa hiyo tumelimaliza ile darasa, leo tumekuja kujifunza matumizi ya irabu. Kwa hiyo kabla huja move katika darasa lingine, hakikisha kwanza huku nyuma papo sawa. Hizi alifu hizi tulishasema ba, ta, tha, jim, ha, hizi zote hizi tulishazisoma zote kwa ujumla. Kwa kama umesha practice hizi na una uwezo wa kuzielewa na kuzifahamu shapes zake, leo hata nikikuuliza bwana, ghaini inaonekana vipi, una uwezo wa kuitaja. Fa inaonekana vipi, una uwezo wa kuitaja. Qaf inaonekana vipi, una uwezo wa kuitaja. Lamu inaonekana vipi, una uwezo wa kuitaja. Mim inaonekana vipi, una uwezo wa kuitaja, na vingine vyote ambavyo kimsingi kama unakuwa unafuatilia na mwenye kufanya practice mara kwa mara mara kwa mara, inakurahisishia hata kule tunapoelekea kwako wewe usione kwamba ni pageni sana ama kuna giza totoro. Ukishaona kwamba umesoma kitu lakini unahisi ni giza totoro, ujue bado wewe nyuma huku ulikuwa umeacha pengo. Kwa hiyo lazima ujue kwanza, usiende kwa darasa lingine mpaka ujue kuandika hizi herufi na kuzisoma. Ujue kuandika na ujue kuzisoma. Unaandika kwa mfano kama hii alifu, halafu hata ukishakuja huku kwenye hii darasa la katika huu kurasa wa 8, ukishakuja huku ukishakuja hapa, si ndio bana? Ukishakuja hapa unakuwa pia leo una practice, unaandika alif yako kama hii, alafu unapandisha fatha yako, unaandika kasra, I mean, alif tena kama hii, unapandisha kasra, alafu unaandika tena kama hii, unapandisha dhamma. Kwa hiyo hii itakuwa inakurahisishia. Kwa hiyo nikupe homework, andika hizi herufi, alafu kisha andika unawekea fatha, unaandika herufi nyingine, unawekea kasra, unaandika herufi nyingine, unawekea dhamma, hivyo. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku unakuja kujua okay, kwa hiyo fatha kumbe inaonekana hivi, alafu kasra inaonekana hivi, dhamma inaonekana hivi, na sauti yake inakuwa hivi. Ukisha kuwa unafanya practice za aina kama hii, practice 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 practice, mimi nakwambia na ninakuhakikishia ndani ya mwezi mmoja tu, kama uvivu utakuwa umeuweka pembeni, umeuweka kando, ndani ya mwezi mmoja wewe tunakuona mbali katika kusoma Qur'ani, wewe tunakuona mbali katika kuhifadhi Qur'ani, wewe tunakuona mbali katika kusoma Kiarabu kwa ujumla. Kwa hiyo kitu chochote ni at the beginning. Beginning yako ikishakuwa vizuri, beginning yako ikawa vizuri, yani ukawa kwamba unafululiza darsa hizi au zimins, una subscribe account hii, ikiwekwa darsa unafuatilia, ikiwekwa darsa unafuatilia, ikiwekwa darsa, uvivu hauwezi kuwa nao. Mimi nakuhakikishia, yani ndani ya mwezi mmoja tu utakuwa umekuwa hatua kubwa ama umepiga hatua kubwa. Kwa hiyo jitahidi sana biaunillahi subhanahu wa ta'ala, usiache kusoma kila siku. Sawa sawa, eh? Usiache kusoma kila siku, kila siku iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa uhai na fursa, basi hakikisha wewe unaitumia effectively, unaitumia vizuri. Acha kutazama tazama magurupu ya udaku, MB usizipoteze tu katika kutazama status, kutazama hiki na kile, lakini MB zako ni vizuri na ni vyema sana kama utakuwa unazipoteza, na sio kupoteza, kama utakuwa unazitumia katika kupata hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujifunza kama hivi dini ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah unajua anaweza akakubariki vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakubariki tena atakubariki sana, kwa sababu kila kitu unachokitumia unakitumia kwa ajili yake Allah. Kwa hiyo usione aibu kujifunza, usione aibu kuweza kuwa mstari wa mbele katika kuuliza mambo ya kheri. Bana, usione aibu pia katika kufuatilia hizi darsa, usiwe mvivu. Darsa hii umefuatilia na darsa ile pale hujafuatilia. Kwa hiyo jitahidi sana tena sana uweze kuwa ni mtu ambaye kimsingi unafuatiliza darsa hizi, unakuwa na ile motisha ya kujifunza, unakuwa na ule moyo wa kutaka kuelewa, kufahamu na kadhalika. Na hii ndiyo sifa ya mwanafunzi mwenye kupiga hatua. Sifa yoyote ya mwanafunzi mwenye kutaka kupiga hatua, kwanza atakuwa kipaumbele katika kufanya revision. Hawi mtegevu wa vipindi, usijampu jampu, usikimbie vipindi vya darasani. Unakuwa unahudhuria vipindi vyote, darsa imetumwa unahudhuria. Hii ndiyo sifa ya mwanafunzi yoyote mwenye uchu ama mwenye haja ya kutaka kujifunza. Lakini nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, inawezekana unahitaji wewe kujifunza moja kwa moja kupitia YouTube ama kupitia darsa zetu hizi za WhatsApp. Basi hujachelewa ndugu yangu katika imani, hujachelewa. Yani bado unayo fursa wewe. Chukua mawasiliano yetu ambayo yapo hapa kwenye description hapa, ukitype kwenye hii description, sehemu ambayo imeandikwa description, utaona hapo mawasiliano yetu. Chukua mawasiliano yetu, tutafute WhatsApp, tuelezee, tutakufanyia interview, alafu tutajua wewe tunakuweka katika kundi gani. Wewe upo Oman, dada yangu upo Qatar, dada yangu upo Saudi Arabia, dada yangu upo Canada, dada yangu upo nchi mbalimbali, Dubai, Yemen na nchi mbalimbali duniani, Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda na sehemu nyingi sana. Kimsingi elimu haitazami wapi ulipo, elimu haitazami umri wako, elimu inakuhitaji wewe uweze kuwa nayo kichwani mwako. Haitazami unafanya kazi gani, haitazami upo bize kiasi gani, haitazami unapata kipato kiasi gani. Elimu inahitajika iweze kuwa kichwani mwako na uifanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutafuta elimu ni moja katika faradhi. Kutafuta elimu ni lazima kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Sasa wewe Muislamu wa kike, je, unajikita katika kutafuta elimu? Ama ndo umepambana tu maisha, chakula cha watoto hivi? Na wewe mwanaume pia jitahidi. Haya mambo ni muhimu, hujachelewa, jifunze. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea hii neema ya kuwa na social media. Allah amekubariki neema ya wifi, itumie vizuri. Allah amekubariki neema ya bando, itumie vizuri. Tuiogope siku ambayo tutakuja kuulizwa kuhusu matendo yetu. Kwa hiyo ukhti yangu, upo Omani, upo nchi za Kiarabu, upo ghaibuni, lakini pia una mwanao anahitaji ajifunze hivi vitu. Sisi pia tuna darsa. Tuna darasa za watoto kutokea Afrika, tuna darasa za watoto ambao wanazungumza Kiingereza tu kutokea nchi kama Canada, kutokea nchi kama Europe, kule Ulaya, nikizungumzia pia hapa nchi kama UK, tunao wanafunzi walillahi alhamd, na tunawafundisha. Miaka inakwenda, alhamdulillah, wengine tumejaliwa kuwahifadhisha Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika hili, lakini wengine ndio wapo katika process ya ku move katika Qur'ani, wengine wapo katikati ya Qur'ani, walillahi alhamd. Kwa hiyo yote haya unayapata ni wewe tu kama mzazi, jitahidi, unatumia vipi mali zako na wakati wako, unatumia katika kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, ama ndo unatumia tu ili mradi imekwenda. Kwa Kwa hiyo jitahidi sana, usiwe mvivu. Mtoto wako wewe amekuwa tuition, akitoka tuition nyumbani, nyumbani tuition, muda wa madrasa hana. Sasa hivi anaweza hata akasoma usiku, madrasa zipo, ipo hii ya kwetu. Karibu sana uweze kuungana na sisi sehemu ya kujifunza elimu tukufu ya Kiislamu. Na jambo la mwisho biaunillahi tabaraka wa taala, ambalo ningewaomba insha Allah, nyinyi nyote mnaosikiliza video hii ama mnasikiliza darasa hili la leo, tunawaomba tena sana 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 kwamba jitahidini muweze kushare ujumbe huu ama darasa hii kwa watu wengine zaidi. Share ujumbe huu kwa watu wengine zaidi. Ukisha share, wengine watapata fursa ya kujifunza. Lakini pia comment, usione shida kucomment, unaandika tu pale mashallah, asante ustadh. Mimi hii itanipa fursa ya kuona kwamba okay, tumeelewana. Lakini pia unaswali katika darasa ambalo nimeuliza, unaandika pale kwenye comment, kwa sababu ndio njia ya mawasiliano mimi na wewe ama wewe na sisi. Andika pale ustadhi, mashallah, somo la leo mimi nimelielewa, lakini nilikuwa nina swali kadha wa kadha. Unaandika pale, bwana ustadhi, somo la leo limeeleweka, inshallah tuendelee na somo linalofuata. Hii mimi inanipa motisha. Lakini kama utakuwa umesikiliza darsa alafu umeacha tu, sijajua umeelewa ama hujaelewa, na sisi njia ya mawasiliano mimi na wewe ni katika comment, kupitia hii njia ya YouTube ni katika comment. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuweka comment yako hapo, itatupa fursa sisi ya kuweza kuelewa kwamba wangapi wameelewa. Lakini pia like ukurasa wetu huu, like video hii, like darsa letu hili la leo, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Tabaraka wa Ta'ala atakulipa jazaa njema. Unajua vidole vyetu ama viungo vyetu hivi vitakwenda kutoa ushahidi wa Allah juu ya yale ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo usione uvivu wala usione uoga wala usione kupoteza muda kucomment vitu vyenye kheri na vizuri kama hivi. Na tunasema naktafi bihadha alqaul. Naomba insha Allah uinue mikono yako tuombe dua kwa pamoja biaunillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuomba dua kwa pamoja Allah subhanahu wa ta'ala huenda akatujibu. Ni bora sawa sawa, eh? Kwa hiyo naomba uweze kunyanyua mikono yako hapo biaunillah, ama hata kama hujanyanyua basi uweze kuitikia dua hii popote pale ulipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna minas sa'ina fi talabil ilmi waftah lana abwabal ma'rifa warzuqna an-niyyata as-sadiqa fi kulli ma taqumu bih au ma naqumu bih. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la alayna hujjatan lana waghfir lana warhamna waj'alna min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana. Allahumma amin ya rabbal arshil azim. Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye kimsingi tumeweza kuungana kwa pamoja wakati wote huo, na ninakuacha na nashidi ya kwake Sheikh Abdul Qadir Thabit. Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Ujumbe wake ni kwamba usihubi dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu.
Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.